Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Wewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Sasa hivi hii ni bajeti yangu ya pili, lakini ningependa kuzungumza kwamba katika bajeti ya kwanza ya mwaka 2020-2021 kuna vitu ambavyo tumevitenda ndani ya kata ya Sirari. Kitu cha kwanza ambacho tumejaribu kukitenda katika mji wetu wa Sirari, kitu cha kwanza ni maji. Tulikuwa na uhaba ndani ya mji wa Sirari ambapo tumepokea fedha zaidi ya milioni 470 ambazo zimekuja kwa ajili ya mradi wa maji. Na sasa hivi akija katika sehemu nyingi ya wilaya yetu, katika kata yetu ya Sirari ambapo kuna maji. Na mradi mwingine mkubwa ambao umetendeka ndani ya mji wa Sirari upande wa elimu ni upande wa sekondari. Tumepokea milioni 470 kwa ajili ya kujenga sekondari mpya ya Bukira Sekondari, ambapo sasa hivi tuko kwenye hatua ya asilimia kama 90. Na vile vile tumepokea fedha zaidi ya milioni 120 za kujenga madarasa ambazo zilikuwa ni fedha za COVID, ambapo kwa asilimia kubwa tumejenga madarasa hayo na ninaamini kwamba watoto wameendelea kuingia na kuongeza kuingia. Lakini jambo kubwa ambalo limefanyika ndani ya mji wa Sirari ni mojawapo na vikundi, zaidi ya vikundi 30 vimejaribu kupokea fedha za mikopo mbalimbali, na fedha hizo ambazo tumezipokea ni zaidi ya milioni 370 tangu tulipoingia madarakani. Vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama na vikundi vya walemavu, asilimia kubwa fedha hizo zimepokelewa. Na hayo ndio mambo nilikuwa nayo kutaka kuiongea katika siku ya leo. Jambo lingine ni uhaba wa chakula. Na uhaba wa chakula, lakini tunashukuru kwamba mwaka huu tumepokea mbolea ambapo wakulima waliokuwa wamejisajili wamepokea mbolea. Na katika hali ya hewa ya chakula tumejaribu kuzungumzia hali ya hewa ya chakula, lakini vile vile na tumetoa tahadhari katika upande wa chakula kwamba chakula kuna uhaba wa chakula, lakini tunaamini kwamba hata hizi mvua ambazo zimeanza kunyesha angalau tunaweza tukapata chakula. Lakini vile vile chakula kuna uhaba wake, lakini vile vile tumepokea mbolea za ruzuku ambazo kwa asilimia katika vijiji vyangu vine wote wamepokea mbolea za ruzuku zaidi ya watu 160 waliokuwa wamejiandikisha kuchukua namba za wakulima.
Na ukizingatia kwa hapa mko maeneo ya mpakani, nini wito wako sasa kwa wananchi kuhakikisha wanatunza chakula au wanaweka akiba ya chakula na si kuuza chote, hususan maeneo ya mipakani?
Na mimi naamini kwamba kulingana na ni kweli kabisa tuko ndani ya mpaka. Kwa hiyo mimi nitoe ilai kwa wananchi wa kata ya Sirari na viungo vyake kwamba wao watunzaji wazuri katika upande wa chakula. Vingine wauze, lakini mojawapo vingine watunze kwa ajili ya kutunzia watoto wao. Lakini pamoja ni kwamba tuko katika mji wa mpakani, na kweli mpakani kweli vyakula huwa vinaenda. Lakini ni rai yangu kuambia kwamba kwa sababu sasa kuna tahadhari ya hali ya hewa, basi wananchi waweze kutunza chakula ili waweze kulisha watoto wao.
Lakini niombe niwapitishe kwenye maeneo machache. Tumepokea fedha kwenye maeneo mengi sana ndani ya kata yetu ya Sirari. Tumepokea fedha nyingi na fedha nyingi zimefanya kazi toka walipoingia madarakani mwaka 2020. Kwenye eneo la afya tulipokea milioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mawili, jengo la x-ray na jengo la mashine ya kufulia. Majengo yote yako tayari kwa ajili ya matumizi. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 8 kwa ajili ya upanuzi wa mfumo wa malipo electronic. Shilingi milioni 8 zimeshatumika, mfumo umekwisha fungwa. Lakini kwenye eneo la elimu tumepokea shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Pale sekondari madarasa yote yalikwisha jengwa.
Lakini tulipokea shilingi milioni 5 kwa ajili ya ununuzi wa photocopy mashine kwa ajili ya kurahisishia wanafunzi kufanya majaribio ya hapa na pale. Mashine hizo zilishanunuliwa na mazoezi yanaendelea. Lakini pia tulipata fedha shilingi milioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha darasa pale sekondari ambazo zilisimamiwa na serikali ya kijiji cha Kanisani. Zoezi hilo lilikamilika na lilikwenda vizuri. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya. Nyie ni mashahidi, sekondari mpya ujenzi unaendelea vema. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha darasa, ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Kerioba, zoezi limeendelea vizuri. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 12 kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba kimoja cha shule ya msingi Nyairoma. Niende kwenye habari ya jumla, nimkaribishe Mheshimiwa Diwani. Majumuisho ya gharama za miradi yote ambayo tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 254 laki 2 na hamsini ambazo zimekwisha ingia kwenye matumizi, lakini shilingi milioni 105 ziko kwenye hatua za manunuzi katika miradi mbalimbali, na ukijumulisha fedha zote hizo na shilingi milioni 234,629 ziko kwenye bajeti hazijaingia. Ukijumulisha fedha zote hizo mpaka mwisho hapo, tutakuwa tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 593,879.